Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari za burudani, lakini pia matukio mbalimbali yanayojitokeza duniani kwa ujumla. Na leo tuna tukio kubwa sana ambalo huenda linaweza likaitikisa nchi ya Tanzania. Ni habari ya simanzi, huzuni, lakini si kwa Tanzania peke yake bali ni kwa medani zote za kisiasa kwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Maana nguli wa siasa nchini Tanzania amefariki dunia siku hii ya leo. Wengi nadhani tunamfahamu Augustine Lyatonga Mrema ambaye alijizolea umaarufu sana miaka ya 80 kwa wale wenye umri huo, lakini pia miaka ya 2021, 2022 pia akaja kuingia kwenye headline sana baada ya kuoa akiwa na umri mkubwa sana. Sasa ni nini kimemkuta na amefariki lini? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho katika hii video. Nitakujuza historia ya mzee Mrema, lakini pia kitu kilichopelekea kifo chake, na moja kwa moja pia nitakufahamisha alikuwa akifanya shughuli gani na Mrema ni nani. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kuungana nami sambamba ili uweze kupata habari za burudani, matukio, lakini pia uweze kufahamishwa ni nini kilichomkuta mzee Mrema. Ndugu mpenzi mtazamaji, nafahamu kwamba kifo ni kwa kila mtu. Kifo huwa kinampata kila mmoja, ni moja ya vitu ambavyo hatuwezi kuviepuka. Sasa moja kati ya taarifa ambayo imeshtua watu wengi sana siku ya leo ni juu ya taarifa kuhusu Augustine Mrema ambaye amefariki dunia siku hii ya leo, mwenyekiti wa chama cha TLP, yani Tanzania Labour Party, chama cha wafanyakazi hiki. Augustine Lyatonga Mrema mwenye umri wa miaka 77 amefariki dunia leo Jumapili Agosti 21 mwaka 2022. Ilikuwa ni saa 12 na dakika 15 asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mrema aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani alizaliwa Disemba 31 mwaka 1944 Vunjo mkoani Kilimanjaro, ambako ndiko msemaji wa MNH Muhimbili National Hospital Eminiel Elgaisha amesema Mrema alilazwa hospitalini hapo kuanzia Agosti 16 mwaka 2022 na kufikwa na umauti asubuhi ya leo. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa rasmi kabisa na hospitali ya taifa ya Muhimbili kuhusiana na kifo cha mzee huyu Augustine Lyatonga Mrema, kwa sababu kifo cha Mrema si kwa TLP peke yake bali ni kwa taifa zima la Tanzania. Nadhani utakuja kunielewa baadaye ni kwa nini nimesema ni kwa taifa zima. Hii inatokana na historia ya mzee Mrema katika siasa, ukomavu wake kwenye ulimwengu wa siasa na historia yake kwa ujumla. Kwanza, kabla ya kukueleza historia ya mzee Mrema, napenda kutoa pole kwa familia ambayo imefikwa na msiba huu. Ni msiba ambao hauwezi kuzoeleka, ingawa pia ni pongezi kwa umri aliofikia, ni umri wa vijana, lakini na ni umri wa uzee ambao vijana wengi wanatamani kuufikia. Hivyo pia naweza tukatoa pongezi kwa mzee Mrema kwa kufikisha umri huo, lakini pole sana kwa familia kwa sababu bado umuhimu wake katika taifa hili ulikuwa ni mkubwa sana. Wanasema kijiji chochote chenye wazee busara hutawala, na wazee wanahitajika katika jamii ili kuifanya nchi itulie. Sasa baada ya kufahamu, ngoja nikujulishe kidogo historia ya mzee Mrema. Kama nilivyokujuza, anaitwa Augustine Lyatonga Mrema ambaye alizaliwa mwaka 1944, miaka 77 iliyopita nyuma, huko mkoa wa Kilimanjaro, Tanzania, katika kijiji cha Kiratacha kilichopo katika wilaya ya Moshi vijijini, akiwa mzaliwa wa pili katika familia ya watoto watano wa mzee Lyatonga Mrema. Elimu yake kwa ufupi sana naweza nikakujulisha kama ifuatavyo. Mzee Mrema mwaka 1955 mpaka 63 alianza masomo yake na kumaliza masomo yake darasani mpaka shule ya kati katika wilaya iliyopo huko huko mkoani Moshi vijijini, na ilipofika mwaka 1964 mpaka 65 Mrema alijiunga na chuo cha ualimu cha Mtakatifu Patrick. Tangu 1966 Mrema alichukua ama alikuwa mwanachama mkubwa kabisa na wa kutegemewa na wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Baada ya kumaliza mafunzo yake ya ualimu na kupata kazi, Mrema alianza kuchukua mafunzo yake ya sekondari ambapo mwaka 1968 alifanya mtihani wake wa kidato cha 4. Wakati huo huo mitihani ilikuwa ikitokea chuo kikuu cha Cambridge cha nchini Uingereza. Mwaka 1970 na 71 alijiunga kwenye mafunzo maalum ya siasa na uongozi katika chuo cha Kivukoni, na mwaka 1980 mpaka 81 alienda nchini Bulgaria ambako alifanikiwa kutunukiwa diploma ya sayansi ya ustawi wa jamii na utawala. Augustine Lyatonga Mrema baada ya hapo alifanya kazi mbalimbali za kijamii na kichama kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Pacific mwaka 2003 ambako ametunukiwa shahada ya sanaa katika sayansi ya jamii. Bwana Mrema alianza kazi mwaka 1966 mpaka 69 kama mwalimu akifundisha shule mbalimbali za mkoa wa Kilimanjaro. Ilipofika mwaka 72 mpaka 73 aliteuliwa kuwa mratibu wa elimu ya wakata. Mwaka 1974 mpaka 1980 Augustine Lyatonga Mrema alichaguliwa kuwa mwalimu wa siasa katika wilaya mbalimbali kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Mwaka wa 80 mpaka 82 Mrema alichaguliwa tena kuwa mwalimu wa Chuo Kikuu cha Usalama wa Taifa, ambako mwaka 1982 hadi 84 Mrema aliteuliwa pia kuwa kaimu mkuu wa usalama wa taifa kwa mkoa wa Dodoma, na mwaka 1983 mpaka 84 hiyo hiyo aliteuliwa tena kuwa katibu wa kikosi cha ulinzi na usalama makao makuu Dodoma. Shughuli za kisiasa alianza rasmi na kutambulika vema tangu mwaka 1985 ambako Mrema alirudi katika jimbo lake na kugombea ubunge, ambako huko alipata ushindi mkubwa tu, lakini hata hivyo aliwekewa pingamizi na mahakama kuu ya mkoa wa Kilimanjaro, na wakati kesi ikiendelea Mrema alipelekwa katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, kuwa afisa usalama wa taifa katika wilaya hiyo. Ilipofikia mwaka 1987 alishinda rufaa yake ambayo aliikata ya kupinga maamuzi ya mahakama na kurejeshewa ubunge wake. Aligombea ubunge kwa mara nyingine tena mwaka 1990 na akafanikiwa kutetea jimbo lake ambako alishinda kwa kishindo kikubwa sana na akarudi bungeni kwa mara ya pili. Baadaye akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani mwaka 1990 hadi 1994, na wakati huo huo mwaka 1993-94 aliteuliwa tena kuwa naibu waziri mkuu, cheo ambacho hata hivyo hakikuwepo kwenye katiba ya nchi kwa wakati huo. Ilipofika mwaka 1994 alibadilishiwa wizara hiyo na kuhamishiwa katika wizara ya Kazi, Maendeleo, Vijana na Michezo. Mheshimiwa Mrema alijiunga na CCM mwaka 1995 na kujiunga tena na chama cha NCCR. Alijiengua kumradhi, namna ambavyo alijiengua na chama cha CCM mwaka 1995 na kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi, ambako huko pia alienda kuwa mwenyekiti wa taifa na mgombea urais kupitia chama hicho Mrema. Lakini pia yeye sasa alikuwa ni mmoja ya wenyekiti na waanzilishi wa chama kwa taifa wa chama cha Tanzania Labour Party TLP, yani chama cha wafanyakazi, ambako aligombea urais amegombea urais mara mbili. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2000 kupitia TLP na kugombea tena mwaka 2005 kwa mara ya tatu kupitia chama hicho hicho cha TLP. Sasa ukimzungumzia Augustine Lyatonga Mrema kisiasa kidogo, hiyo ni historia yake kwa ufupi kabisa kwa siasa. Alizaliwa mwaka 1994, I mean 44, miaka 77 iliyopita huko nyuma. Mahali alizaliwa ni mkoa wa Kilimanjaro. Chama ambacho amefanyia kazi ni chama cha wafanyakazi Tanzania Labour Party TLP, lakini pia na CCM ambako dini yake alikuwa ni Mkristo, na elimu aliyokuwa ameipata ni chuo kikuu cha Cambridge pamoja na chuo kikuu cha Pacific ambako ndiko alitunukiwa digrii yake ya kwanza ambayo ni ya sayansi ya jamii. Lakini kazi yake kubwa mpaka anafariki ilikuwa ni siasa, Akiwa ni mwanasiasa mkongwe kabisa. Natumai umemfahamu vema Lyatonga Mrema. Sosi kubwa ya historia yake imetoka Wikipedia ambao wameandika kwa urefu kabisa. Na tugia tena pole sisi wanafamilia wa Hatua TV, tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na rafiki wote ambao wamefikwa na msiba huu. Hakika maisha yake yamekuwa ni funzo, lakini pia amekuwa elimu kwa vijana wengi zaidi nchini Tanzania. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Tutaendelea kukujuza updates mbalimbali zitakazoendelea kujitokeza hapa hapa Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.